Kumbe ni sasa, kwa heshima ya William Ruto, sababu Methu alisema tunamheshimu, lakini kwa sababu tunamheshimu na tungependa kumtambua hapa, nikisema barabara oye, mnasema oye. Barabara oye! Barabara oye! Bas, William Ruto. Tungependa kuwaomba msidanganywe na hizo projects. Akikuja kulaunch project yoyote, mnamuuliza pesa ngapi umeweka katika budget, sababu budget ya sasa hivi hata haitoshi kulipa madeni ambayo anayo. Kule Kakamega, party leader, zile projects zote alilaunch, ile barabara ya kutoka Shinyalu kwenda Chepsonoi, ya kutoka airport kwenda Shinyalu, ya C41, ile ya Khwisero, zote sasa hivi matinga zimetoka, kwa sababu anakuja na launch, anaenda nayo. Mambo ya stima, William Ruto akikuja kule Western anatembea na transformer moja, ana launch, anakata, inabebwa, inakimbizwa, inawekwa the next constituency. Sasa hivi hata ile kinyozi alilaunch ati ameletea mtu stima, ilikatwa, alienda na stima yenyewe. So huyu mtu ni mkora na mpaka aende nyumbani. Mwisho, party leader, wakati uling'atuliwa kutoka kwa kiti, nakumbuka hiyo siku, na kumbuka tulienda na wewe nyumbani kwako, tulikuwa mimi, familia yako yote na wewe, tukapata kwamba pale kwa boma William Ruto ashatoa askari wote, hakuna mfanyakazi hata mmoja alikuwa kwa boma hiyo, hata mpishi. Walikudhulumu. Tukakaa na wewe pale, wakasema kwamba wewe unaitwa villager. Nakumbuka ukaamua urudi wapi? Kwa village. Wakaona hiyo village haijatosha, waseme wakuite Wamunyoro, kwa sababu hiyo village ilikuwa inaitwa nini? Wamunyoro. Sasa hivi hiyo village walidharau inaitwa Wamunyoro, inajulikana dunia nzima na iko na heshima kuliko Sugoi. Vile ulikaa pale Wamunyoro, Your Excellency, ukaanza kuongea na watu wako, wakasema huyu mtu ni mkabila. Sababu ulikuwa unaongea na watu wako na ulikuwa unaongea kwa lugha yako, wakakuita mkabila. Hapo hawakujua umaana ya wewe kama kiongozi kuanzia kwako na kurudi kwako. William Ruto alikuwa anajiita yeye ni sijui ni nini, national leader, akadharau nyumbani. Sasa mambo ime, watu wake wanamwambia ai, hapana. Sasa wewe ulikuwa umeenda huko nje, hata hapa ni one term. William Ruto analia asubuhi na mchana. Kwa mara ya kwanza nimeona ameanza kuongea kabila yake vile wewe unaongeanga yako. Sasa William Ruto ni mkabila, si mkabila? Mwisho, Your Excellency, as you also address those international issues, I want to bring to the attention of the international community that the sovereignty of Kenya is very important. Western Kenya borders Uganda, three counties, Kakamega, Busia, Bungoma, and Trans Nzoia. At the moment, William Ruto is recruiting voters and registering voters from neighboring counties. This is a perforation of our foreign policy, na tungependa party leader utusaidie sana kwa maneno hayo ya kurejesta wapiga kura katika mpaka wa Bungoma, Trans Nzoia na Busia. Lakini sisi tumepeana tangazo kwamba siku ya kura, kama wewe sio Mkenya, sababu tunajua kichwa ya Mkenya inakaaje, jaribu ukuje Kenya kupiga kura. Amewapatia IDs vile anapatia Al-Shabaab IDs na wale ambao wanaua watu kule Sudan, vile vile pia amefika Uganda kule anarejista watu kule. Tungependa party leader wetu tuongelee hiyo maneno na utusaidie. Otherwise, kama DCP tumekubaliana kwamba tunataka tufunze William Ruto adabu, na adabu ya kwanza inaanza on Thursday pale Emurua Dikirr. Tunataka tumshinde home and away, si ndio? Wale wamama wa huko wamejitolea, wamesema hata hii kofia, hata kama hawezi afford, wanajifunga Uhuru bag ya green. Party leader anawaongelesha kwa simu, wamesema ni one term.
Sasa kama mandugu na madada wa William Ruto wanasema ni one term, sasa je, sisi si William Ruto ni one term? Nasikia sisi tukisema William Ruto must go, wale watu wa Sugoi wanasema William Ruto come, must come, sababu wanamuita nyumbani. So party leader, asante sana kwa kuongoza chama chetu. Tungependa